Ifuatavyo kwamba Yanga hawaendi tarehe 15, tayari tushalifunika hilo, imepita. Mpo tayari Yanga kupoteza ubingwa msimu huu?
Tulieni jamani, viongozi wanajibu maswali.
Yanga oye! Yanga oye! Nadhani swali lake mmelisikia. Bingwa anapatikana kwa wingi wa pointi kwenye nchi hii. Yaani ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga haijapeleka pointi, pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atwendi tarehe 15, kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ili ichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndo watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi si Watanzania. Sisi ndo Watanzania, si ndivyo? Tunajinasibu tuko zaidi ya milioni 35 kwenye taifa hili, si ndivyo? 60 ni kwa maana ya raia wote kwa ujumla. Waliobaki watagawana huko, kuna Majimaji, kuna Tukuyu Star, maana Tukuyu Star ina mashabiki, Mbeya City ina mashabiki, si ndivyo? Sisi tuko 35 milioni. Tunachozungumza ni kwamba kama watataka kufanya wanachotaka kukifanya, watakuwa wanajidanganya wao. Yanga itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa bingwa wa nchi kwa miaka mingi, lakini wao hawatokuwepo. Inawezekana sisi watatu tusiwepo, lakini wao hawatokuwepo. Sisi tunachosimamia kwamba tunataka haki itendeke. Tunaamini kwamba mpira uliahirishwa, dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kihuni. Kwa sababu ukiangalia regulation za FIFA kuna sababu tatu tu za kimsingi za kuahirisha mechi masaa machache kabla mpira kuchezwa. Aidha hali ya hewa kwa maana ya mvua iwe imenyesha nyingi, kuna tetemeko la ardhi, si ndivyo? Kuna sababu za kivita kwa maana kumetokea machafuko uwanjani, watu wamepigwa bunduki, watu watatu wanne. Hiyo ni sababu ambayo lazima mpira uahirishwe. Sababu ya tatu ni kifo. Kiongozi wa juu amefariki, kocha amefariki, mchezaji, daktari wa timu, mechi inaahirishwa. Lakini kinyume na sababu hizi tatu, masaa mawili kabla ya mpira, zilizobaki zote ni sababu za kiuni. Huwezi ukasema eti kuna viashiria vya vurugu. Vurugu ikifanyika uwanjani, timu inanyang'anywa pointi. Si tumeona timu ikirusha makopo, kuna vile nini watu juzi nimeona kuna timu imetozwa faini ya milioni 5. Zile ndio vurugu za viwanjani, kwa sababu vurugu za viwanjani wengine bunduki, kuna ulinzi pale, mnakaguliwa ndani, hakuna mtu kuingia na silaha. Kwa hiyo katika sababu ambazo wanaziainisha sijui viashiria vya rushwa, viashiria vya rushwa kwa nani? Hivi vilikuwa ni ripoti ambazo zilikuwa zitolewe kwenye kamati ya masaa 72 baada ya mechi kuchezwa. Lakini sababu walizozichukua wao, na kwa sababu wanajua wao nini walichokifanya, wakailisha mechi kiuni. Eti tuna taarifa sijui ya uvunjifu wa amani. Taarifa ya uvunjifu wa amani, kama Kamanda Mlilo kasema kulikuwa hakuna uvunjifu wa amani, wewe umepata wapi hizo taarifa? Taarifa ya uvunjifu wa amani inatolewa na jeshi la polisi. Sina mguto. Si sijui na kamati ya masaa 72 wanapata wapi hiyo mandate? Hiyo power authority ya kufanya hicho walichokifanya wanakipata wapi kwa kanuni zao? Si ndivyo? Kwa hiyo mpira uliahirishwa kiuni kwa sababu kilichotokea tarehe 8, tarehe 7 usiku hakuna Mtanzania asiyejua. Meneja wa uwanja akishirikiana na Suma JKT na jeshi la polisi wamezuia watu wasiingie uwanjani, ambazo hizo sababu hata zikija kikanuni, kama ilikuwa ni timu mwenyeji anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi. Timu mwenyeji akimzuia timu mgeni kuto kufanya mazoezi anaadhibiwa kwa namba moja, kuna faini kati ya 500,000 mpaka milioni.
Namba mbili, kuna karipio, kuna onyo, shughuli imeisha hapo, mpira uchezwe. Sasa eti mtu hajafanya mazoezi ya lisali moja anakuja na excuse kwamba eti nimefanyiwa vurugu, nimezuiwa kwenda uwanjani. Alikuzuia nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wetu vinaendeshwa kiubabaishaji, kimazoea, kujuana, simu zimekuwa nyingi, fanya hiki au baadaye tutawalainisha hivi. Yanga ilainishwe kwa simu. Yanga tunataka tusimamie taratibu zile zile tulizojiwekea. Waje hapa na kabla sharao la kanuni za msimu wa ligi. Nyinyi waandishi wa habari mtakiwa wote muwe nazo. Waje waziainishe. Sababu hii adhabu yake ipo kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wa mtu kutoka nyumbani kwake. Sasa haya mazoea tumesema basi. Sisi ni Watanzania, kila mmoja amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wakati gani na sehemu gani ni jambo la muda. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania sisi kama Yanga hatuna hofu na jambo lolote. Hili tunalolifanya tunajua liko ndani ya uwezo wetu. Yaani hiki tunachokifanya ambacho umma unatakiwa ujue kiko ndani ya uwezo wetu. Hatutotishwa na mtu, hatutobabaishwa na mtu. Tunachotaka kile tulichokubaliana kwa mujibu wa utaratibu kifuatwe, mpira uchezwe. Sisi timu yetu tulishasema tangia mwanzoni mwa msimu tunao uwezo wa kucheza na mtu yote tukamfunga mara zote anazotaka, kwa sababu sio tunavyotaka sisi, anazotaka yeye. Akitaka kwa mwaka tumfunge mara 5 tutamfunga, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo hii sisi hatujawahi kumhofia, wao wenyewe wanajua hatujawahi kuwahofia wala kuwaogopa. Hata tukisema mechi bwana, taratibu Yanga zimefuatwa ni hizi, au watu wamewajibishwa, sijui hao wameondolewa, sijui iko hivi, tunaomba mechi mcheze saa 9 usiku, sisi tuko tayari kwa sababu timu yetu iko mazoezini, ipo kwenye utawali wa kucheza muda wowote ambao mamlaka zitataka, lakini kwenye utaratibu ambao tutasema huu ni utaratibu, kila Mtanzania anaona huu ni utaratibu. Kwa hiyo tusifichane fichane, tusikate kate kona. Young African wako tayari kwa lolote, kwa sababu uwezo wa kuyakabili, sababu ya kuyakabili na sababu ya kukabili hicho ambacho kinakuja mbele yetu tunavyo. Kwenye hili wala hatuna shaka.
Niwashukuru wanahabari kwa ushirikiano wenu kwetu, na tutawaiteni pale tutakapokuwa tuna haja tena ya kuwaita. Lakini
Swali langu liko kwenye eneo hili hapa. Haya mambo ambayo umeainisha. Jina langu naitwa Baraka Silvanus, mwandishi kutokea SB5.
ameshataja jina, tusikilize.
Baina ya mambo ambayo umeainisha kwamba hamtocheza mechi, baadhi ya hayo mambo mmesema kwamba bodi ya ligi haijatoa taarifa kwamba kile ambacho mlikuwa mnakitaka kufafanua nini ambacho kimetokea kwenye mechi ambayo haijachezwa Machi 8. Ikitokea zimebaki siku 10, ikitokea bodi ya ligi ikapandisha taarifa kwa umma, ikatoa taarifa kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita wa Machi 8, na zikiwa zimebaki siku 2 kuelekea mchezo au masaa 24 kuelekea mchezo, na baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kama mnavyosema kujiuzuru, wakajiuzuru masaa 24 kuelekea mchezo, je, mtakuwa mko tayari kucheza hiyo mechi?
Kwa kuwa limeelekezwa kwa baraza la wazee, ngoja mzee alijibu.
Naomba mtulie, naomba hebu tulie. Tunaomba utulivu. Yanga we, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Mheshimiwa,
Yanga oye! Huko nyuma tunaomba utulivu. Hakuna jibu, hakuna swali ambalo tutashindwa kulijibu.
nadhani umeisoma hizo hoja mbili na umezielewa. Kwanza mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwenye ufafanuzi.
Tuendelee, fafanua.
Umesoma vizuri?
Fafanua.
Ni hivi, hakuna hakimu anaotafuta kesi barabarani. Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu ataketa mashtaka pale. Na hakuna polisi anayomkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu aseme bwana, yule mimi mtumia wangu na labi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi, mpaka leo hawajapata majibu. Sasa unapoambia itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake, sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi, sio kifo. Leo Msumi naongea hapa kile kwamba Msumi marehemu, mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili, na nyinyi inatakiwa upande wa pili mwe mnakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani, tumeambiwa 1 2 3. Hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiyo na nyinyi ndio sehemu mnaungana kwamba Tukasema nyie mnapokea tu. Ndio maana alisema hivi, hatuyumbi, hatuogopi, tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi, na wanapofanya jambo lolote na mabadiliko ya kikanuni ndio kutokana na vilabu. Na ndio maana labda nikusaidie sasa, kwa mjibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu vinasoma wanachama wanaocheza ligi hii Premier ndio wanachama wa TFF, na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote madaraja chini hawana haki ya kupiga kura, hawako Tanzania wala. Maana mnapotafuta doroso muwe mnatafuta kushoto na kulia, alafu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea. Na sisi tunataka tutembee hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye vijiwe vya kahawa mnarusha, na maana ile sifa ya uandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hichi tulichoongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga anayeogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingo kesho, sio kesho kutwa, tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki, kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kibovu. Mimi nafikiri tena maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha michezo katika nchi hii. Lakini tuseme maswali tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale pakitokea vurugu, nyie kamera zenu zitakuwa hai? Maana kuna machafuko achaguliwi mmoja bwana. Msomi atapigwa, hata leo atapigwa. Ahili nami mwandishi wa habari wapi ushaumia? Yanga wewe.
Nishukuru Carlos. Sawa.
Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka na Kivona Sports. Nataka nielekeze swali kuanzia kwa mzee wa kwanza, mzee wa pili na mama hapa amekaa. Naanzia pale. Tarehe 15 msimamo wa klabu ya Yanga ni hawachezi wa mchezo. Swali langu kwa mzee wangu, ikipita tarehe 15 mambo yameshaendelea, msimamo wa Yanga ni upi? Sijui nimeeleweka. Taratibu taratibu taratibu.
Swali zuri, swali zuri, mwacheni.
Taratibu taratibu.
Swali zuri.
Tusikilizane. Msimamo wa klabu ya Yanga ni tarehe 15 hawachezi.
Yanga oye. Jamani, swali kiulizwa tutulie lijibiwe. Mbona swali zuri hilo? Viongozi wa matawi hapo nyuma. Yanga oye. Linapoulizwa swali tunaomba msikilize, majibu yake yapo. Swali zuri hilo. Tuendelee kiongozi.
Swali langu limekaa hapo kwamba Yanga wana tatizo na mchezo wa tarehe 15 na msimamo umeshatoka hapa rasmi, hawatapeleka timu uwanjani. Lakini ligi haiishi tarehe 15. Ligi itaisha msimu huu tunashumu. Kuna msimu unakuja mbele. Kama Yanga watakuwa hawajapata walichokihitaji, ni nini ambacho tukitegemea kutoka kwa wazee na klabu ya Yanga? Hilo katikati hapa Yanga alikwenda kasi. Baada ya kurudi kasi, tukaona taarifa ilitembea ya kasi. Baada ya hapo mchezo ukapangiwa tarehe 15 na bodi ya ligi. Labda mtusaidie kitu gani ambacho kasi walielekeza kwa Yanga na Yanga wamekifanya kwenda kwa bodi ya ligi na mpaka mkabaki na msimamo mlionao. Tatu hapa. Tutaka tusikie sasa. Kuna mchezo unaofuata ichezi Yanga, lakini mchezo mwingine inaofuata inacheza Yanga. Yanga wako tayari kupoteza ubingwa msimu huu wa ligi kuu?
Hapa kila mtu amepewa la kwake. Kwa hiyo kila mtu atajitahidi kujibu lile ambalo linamhusu.
Yanga wewe. Ndugu mwandishi, swali lako zuri, la msingi na lina faida kwa Watanzania. Na ndio maana Yanga mechi zote imecheza. Zote, ukiondoa ile, hakuna hata mechi moja kwamba Yanga hajaleta timu uwanjani. Lakini mechi hii tunasema hatuchezi kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho Watoe ufafanuzi. Zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndo moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga hata kesho itatia timu. Lakini endapo itatoka sababu hazina msingi, hapo tena ndio kama moto umeongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tumjue ni nani aliyofanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani? Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndio chanzo hiki, tunataka tumtambue. Si wote ni Watanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka yatumie kwa utaratibu. Na hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kwa kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyo aliyosema hatuchezi, chanzo cha maneno haguswi wala haulizwi. Lakini huyo aliyodhulumiwa haki yake ya msingi, kwanza unajua Yanga imedhulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao. Yanga tumeandaa timu, wapenzi wa Yanga wametoka safari mbalimbali. Pale ndio kimsingi wa Yanga ni kupata jasho lake. Yanga haikupata, labda lijulikane hilo. Haiwezekani tena watu wale wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote. Tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya hapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana waliotangulia wamesema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ndio uelewe kitu. Lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani kwa wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yetu waliomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma ili muelewe. Lakini sio kwamba Yanga hii ni klabu ya michezo, tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana uliotangulia alisema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwanza walijue. Vinginevyo narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii mpira utachezwa. Kama tuende kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika tu. Sio mara ya kwanza, yashatokea hapa FIFA wakashuka na kila mtu akashuka. Na kufungwa katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kashafungwa rais wa FIFA, UEFA. Hapa ndani sina sababu ya kuwataja kwa sababu wengi wao ndo hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza. Yanga wewe.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia sio hizo tu. Yanga ametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga amefanya nini kwenda TFF warudi? Ni hivi, baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga alitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa. Na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu, kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu, hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa tukukata na hatutakata. Sababu wetu wanayo.
Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho umemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi au wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Sio hizo tu, Yanga ametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga amefanya nini kwenda TFF warudi? Ni hivi, baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga alitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa. Na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu, hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa hatukukata na hatutakata. Sababu wetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho umemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi au wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo.